Kwingineko, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamezindua rasmi muungano mpya wa kisiasa utakaotumika kuendeleza ajenda ya eneo hilo. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Narc Kenya Martha Karua na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, viongozi hao wamesema kuwa muungano uliozinduliwa maarufu Haki Coalition utaongozwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia walimtaja kama msemaji wa jamii hiyo. Safin Achieng' Ouma ana maelezo zaidi kuhusu yaliyojiri kwenye kongamano hilo la Limuru 3.
Munene wa MCAs Kenya yothe uka.
Asubuhi mapema katika kituo cha mikutano cha jumuiya mjini Limuru katika kaunti ya Kiambu, viongozi na mamia ya wakaazi waliwasili kuhudhuria mkutano uliosubiriwa kwa hamu na ghamu wa Limuru 3. Licha ya pingamizi kali iliyoshuhudiwa kuhusu ajenda ya mkutano huu, kiongozi wa chama cha Narc Kenya Martha Karua na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni walisisitiza kutolegeza kamba katika azma yao ya kutetea maslahi ya wakaazi wa eneo hili. Kila aliyefika kwenye jukwaa akielekeza kidole cha lawama kwa serikali kwa kuendeleza sera dhalimu.
The people of this region have noted with concern the deliberate efforts by the Kenya Kwanza regime to economically, politically, and socio-culturally eliminate, emasculate, deprive, and impoverish them through the regime's oppressive, draconian, and autocratic policies similar to those of the colonial era.
We reserve the right to continue to highlight all issues that are negatively affecting our people.
Viongozi hao wakimsuta naibu rais Rigathi Gachagua kwa kukosa kuwakilisha eneo hilo, wakidai kuachwa nyuma kimaendeleo na katika ugavi wa rasilimali za kitaifa.
The allocation of national resources must be equitable and guided by our one man, one vote, one shilling policy.
Viongozi hao waliafikiana kwa kauli moja kuzindua rasmi muungano mpya wa kisiasa utakaotumika kuendeleza ajenda ya eneo hilo. Muungano huo almaarufu kama Haki Coalition utaongozwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye walimtaja kama msemaji wa jamii hiyo.
That we, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice.
Ndio kauli ya baadhi ya viongozi na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, kauli ambayo sasa inatishia kutikisa msingi wa kisiasa wa eneo hili, viongozi wakipigia debe mikakati wanayosema wameweka kutetea maslahi ya wakazi wa eneo hili. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu.